Siku ukiambiwa dunia ina maajabu yake, kamwe usishangae wala usistaajabu, kwa sababu dunia ni duara. Duniani kuna mambo mengi sana ambayo inawezekana pia yakakuacha mdomo wazi, ukibaki ukitafakari kwamba binadamu ama kweli wameumbwa. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo ni kukaribishe murwa kuweza kumfahamu binadamu wa ajabu ama kiumbe aliyeumbwa na damu ambaye atakuacha mdomo wazi pia. Kama upo safarini, kama upo katika mishemishe zako, chukua nafasi kuweza kuisikiliza na kuitizama historia hii tamu, historia ambayo itakupa maswali mengi, majibu yake utaniambia katika comment. Karibu sana. Kuna mtu anaitwa Mrs. Noonan ambaye alikuwa ni raia wa US. Sasa mwaka 1873 aliweza kuolewa na mwanaume aliyekuwa anaitwa Johnny Noonan, aliyekuwa ni mwanaume wake watatu kuweza kuolewa naye. Baada ya kufariki, ikagundulika kuwa huyo mwanamke hakuwa ni mwanamke, alikuwa ni mwanaume. Mumewe alijinyonga siku mbili mbeleni baada ya kupata taarifa hiyo. Ilikuwaje? Anajulikana zaidi kwa jina la Mrs. Noonan, aliyeajiriwa katika kampuni mbalimbali kuweza kufua nguo huko Amerika kati ya mwaka 1868 hadi miaka ya 1873. Aliweza kuolewa kwa mwanaume aliyeitwa Clifford na baadaye akaolewa na mwanaume mwingine aliyeitwa James Nash. Mwaka 1873 aliolewa tena na mwamba anayeitwa Johnny Noonan ambaye alikuwa ni raia wa Mexico huko, ambaye baadaye mwaka 1878 alikuja kuwa mfanyakazi wa jeshi huko Fort Meade, Dakota, United States of America. Muda mwingi Noonan alikuwa kazini, alimwacha mkewe mwenyewe akiwa nyumbani. Inaelezwa kuwa baadaye mkewe huyo alifariki, lakini katika hali ya ajabu maiti yake ilikutwa kwamba huyo hakuwa mwanamke bali alikuwa ni mwanaume. Haijulikani ni kwa namna gani mwanamke huyo aliweza kuishi na wanaume hao bila kugundulika kuwa yeye alikuwa ni mwanaume. Lakini tukio hilo lilimshtua sana mumewe ambaye alikuwa ni Noonan, ambaye alijua mwenyewe siku mbili zilizoweza kufuatia. Baada ya hivyo, tunafahamu duniani kote kwamba kitu chochote ambacho kinatokea kikiwa kina sintofahamu, kikiwa kinastaajabisha, lakini pia kikiwa kinakosewa kupatiwa ufumbuzi wa majibu, uchunguzi ni lazima ufanyike. Uchunguzi ukaweza kufanyika na baadaye iliweza kubainika kuwa huyu Mrs. Noonan alikuwa ni mwanaume aliyefahamika kwa jina la Joseph Drummond, ambaye aliamua kujifanya kuwa mwanamke ili kuficha uhalifu mbaya aliyowahi kuufanya huko Washington DC miaka 15 iliyoweza kupita. Ni kwa namna gani Joseph aliweza kuishi kama mwanamke na kuolewa na wanaume watatu tofauti tofauti ili hali alikuwa ni mwanaume na hakuna aliyeweza kutambua? Je, unadhani aliweza kutumia mbinu gani ama ni njia gani ambayo ilimfanya aweze kuishi na wanaume wote hao wasiweze kugundua? Ndio maana tunavyoanza nimekwambia duniani kuna mengi ya kustaajabisha. Ukistaajabu ya Musa utakutana na ya Firauni. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku nitakupa historia tamu, historia murwa ambazo zitakuacha mdomo wazi na utabaki ukijiuliza ama kweli dunia ina mengi sana. Karibu sana, ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media na mimi ni rafiki yako Bongo Star.